Ya sita. Ya saba, annaka tantafi'u biduaihim. Na hii napenda, zote ni muhimu, lakini rakiz sana katika hii. Annaka tantafi'u biduaihim laka bidhahril ghaibi fi hayatika wa ba'da mamatik. Subhanallah. Lau ingelikuwa hakuna faida yoyote isipokuwa hii, ilikuwa inatosha mtu kupupia kuwa na marafiki wema. Miongoni mwa faida za kuwa na marafiki wema ni kwamba wewe utakuwa ni mwenye kunufaika kwa dua zao. Watakuombea ukiwa hai na ukiwa umekufa. Kwa sababu rafiki mwema ni mukhlis, ana ikhlas, atakuwa ni mwenye kukukumbuka. Ukisuhubiana na waja wema, katika jumla ya faida watakuombea dua fi hayatika wa ba'da mautika. Mtume alayhi salatu wassalam katika hadithi ambayo akhrajahu al-Imam Muslim amesema Mtume sallallahu alayhi wasallama, da'watul mar'il muslimi li akhihi bi dhahril ghaibi mustajaba inda ra'sihi malikun muwakkalun kullama da'a li akhihi bi khairin qala al-maliku al-muwakkalu bihi amin walaka bimithlin, rawahu Muslim. Sikilizeni maneno ya Mtume sallam akitaja faida ya kumwombea ndugu yako katika imani, tena akiwa hajui kama unamuombea. Sisi mara nyingi tunapupia dua za kuomba, yani wakusanye watu wakuombee, wakati mwingine ni faqan au kukuridhisha tu, na wakati mwingine ni dua ambayo inakuwa haina ikhlas ndani yake. Lakini waonaje mtu wala hujamwambia wala haumuoni, lakini akakukumbuka akakuombea mazuri? Kuna ria ndani yake hapo? Anatafuta umsifu. Sasa utamsifu vipi na umuoni? Anataka umlipe? Wala ile msukumo tu wa kiimani, kwa sababu anajua hii ni ibada na mimi ninapata, inampelekea anakuombea dua. Lakini ni nani atakaye kuombea dua? Rafiki muovu, rafiki mwema? La shaka rafiki mwema. Sasa sikiliza maneno ya Mtume sallam, anasema da'watul mar'il muslimi, dua ya mtu Muislam, li akhihi, akimuombea ndugu yake, bidhahril ghaibi, kwa ghaibu, yani mwenye kuombewa hajui, mustajaba, dua hii haina pazia, maombi haya hayana pazia, ni yenye kujibiwa. Kisha akasema Mtume, inda rasihi, panakuwapo kwenye kichwa cha muombaji, yani wakati unaponyanyua mikono kumwombea mwenzio, Allah anamleta malaika, malakun muwakkalun, malaika ambaye amewakilishwa, ametumwa na Allah. Kullama daa li akhihi bi khairin, kila anapomuombea ndugu yake kheri, qala almaliku almuwakkalu bihi, yule mfalme ni malaika aliyewakilishwa kuitikia ile dua, huwa anasema hivi, amin amin walaka bimithli. Amin maana yake Allahumma stajib, ewe Allah pokea maombi ya mja wako huyu. Kisha naye anakuombea anasema walaka ay walaka ayuha da'i bimithli ma da'awta li akhika almuslim. Ndio maana yake walaka bimithli. Amin, ewe Allah pokea maombi ya muombaji huyu, na wewe muombaji Allah akupe mazuri hayo unayomuombea ndugu yako. Tukiyajua haya nadhani hatuwezi kuwa mabakhili kuombeana dua, au mnasema? Kwa sababu wewe muombaji unapata faida mbili. Kwanza, umemtendea wema ndugu yako, kwa hiyo Allah anakuandikia thawabu. Pili, wewe umepata bahati ya kuombewa dua na malaika, na malaika dua yake ni mustajab. Kwa sababu pale aliposema walaka bimithlin, na wewe Allah akupe mazuri uliyomwombea ndugu yako, ni dua sio dua? Ni dua. Aliyeomba nani? Malaika.
Malaika ambaye dua yake ni mustajabu, lianna almalaikata maasumin la yaasuna Allah ma amarahum. Na katika sharti ya kukubaliwa dua tajannubul maasi, ni kujiepusha na maasi. Malaika wana maasi? Hawana maasi. Tutaanza kuombeana dua inshallah. Wala usimwambie mwenzio aseme mimi nakuombeaga sana mimi, wala mna sababu ya kumwambia, kwa sababu wewe ni mnufaika namba moja kabla ya yeye, au sio? Tujenge utaratibu huo. Kwanza jambo hili ndugu zangu lajenga mapenzi, au nyie mnasemaje? Yaani ukakaa ukamfikiria mwenzio, labda umejua bila hata kuambiwa au kwa kusikia fulani anaumwa, ukakaa ukamkumbuka kwenye swala yako au kwenye maombi yako ukamuingiza, ya Allah, mja wako fulani fanyie takhfifu, muondolee maradhi yake, mpe wepesi, muondolee hivi. Unamuombea wala hajui. Hizi dua unazoziomba malaika anaitikia, anasema amin, amin, walaka bimithli. Ni mlango katika milango ya kheri. Lakini faida ya kwamba utakuja kukumbukwa na huyu rafiki mwema ambaye alikuwa ni rafiki yako, hata ukifa hawezi kukusahau. Hawezi. Kwa nini? Kwa sababu mja mwema huyu ana utaratibu wa kuwaombea ndugu zake katika imani. Kwa hiyo na wewe atakuingiza katika jumla ya watu hao. Niwaambieni ukweli ndugu zangu, tunapokufa wale watu wako wa karibu, wazazi wako mathalan, mkeo, wanao, watalia, watahuzunika. Lakini hebu niambieni, mwaka mzima, miezi 10, wakienda sana ni mwezi mmoja, yani hapo yani sana hapo, alafu wanakusahau, maisha yanaendelea. Huu ukitaka kuuthibitisha kwamba ni ukweli, si utazame ndugu zako waliokufa mpaka leo bado unawakumbuka, na inawezekana hata kwenye dua zako wala hauwahusishi kabisa. Haya ndio maisha yalivyo, yani huu ndio uhalisia wetu. Kwa hiyo kaa utafakari na ujue siku moja ukifa ndugu zako watahuzunika siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Mke wako ni miezi 4 na siku 10. Akimaliza eda anaolewa, anaanza maisha mengine kabisa. Anakusahau kama haukuwepo duniani, kama haukuwahi kutokea kabisa. Lakini wallahi rafiki mwema hawezi kukusahau, kwa sababu rafiki mwema daima, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Waja wema wanajua haki za ndugu zao. Kwa hiyo tujenge utaratibu, hii ni nasiha minni ilaikum, tujenge utaratibu. Unapoamua kukaa kumuomba Allah, dua yako isiwe na ubakhili. Kama hauwezi kuwatosha watu kwa mali hauna, basi hata kwa dua. Jiombee nafsi yako kwanza mazuri, waombee watoto wako, labda mke wako, ndugu zako, baba zako, nani zako, alafu wajumuishe na waumini, al ahya'u minhum wal amwat. Dhamiria kabisa kwamba huu ndio mfumo na utaratibu wako wa dua. Hili ni jambo muhimu sana. Waqala Ubaidullah ibn al-Hasan ibn al-Husayn rahimahullah lirajulin, Ubaid ibn al-Husayn rahimahullah, huyu bwana aliwahi kumwambia mtu mmoja akimpa nasaha. Yasikiliza ya maneno, anamwambia hivi: istakthir min as-sadiq, yani sadiq as-salih, fa inna aysara ma tusib an yablughahu mautuka fayad'u lak. Istakthir min as-sadiq, kama kuna programu ambayo unaweza ukaiweka kwamba ni mpango mkakati katika maisha yako, Weka mpango mkakati wa kukithirisha marafiki wema, uwe nao wengi. Jitahidi kuwa na marafiki wema wengi. Kwa nini? Asema fa innaka aisara ma tusib, kidogo unachoweza kukipata, kichache unachoweza kukipata kutoka kwa marafiki wema, an yablughahu mautuk, ni pale atakapofikiwa na taarifa za kifo chako, fayad'u laka, akakuombea dua. Wallahi sio dogo. Tukisha kufa ndugu zangu, tunakuwa na mahitaji ya kuambiwa tu Allahumma ighfir lahu, hili tu kwamba upate mtu amwambie Allah msamehe mja wako huyu, Allahumma arhamu, Allahumma afi wa'fu anhu, Allahumma akrim nuzla, Allahumma ij'al qabrahu rawdatan min riyadil janna. Upate mtu walau wa kuweza kusema maneno hayo anakuombea kwa Allah. Ukiwa na marafiki wengi, wallahi kila rafiki akisikia fulani inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, maneno atakayoyasema ghafara Allahu lahu wa askanahu fasiha jannatihi, au sio? Kwa maneno kama haya tuna haja ya kuwa marafiki wema au hatuna? Tuna haja. Kwa hiyo tukithirishe kuwa na marafiki wema. Faida ya ngapi? Ya tisa. Naam. Inna majalisa ahli alkhair yahabuha shayatinul insi wal jin. Katika faida za kukaa na watu wema ni kwamba majlis na vikao vya waja wema ni vikao ambavyo vinaogopwa na mashaitani wa kibinadamu na wa kijini. Vikao vile vinaogopwa. Qala alayhi salatu wassalam, alayka bil jamaa fa innama yaakulu adh-dhi'bu alqasiyah. Akhrajahu al-Imam Ahmad. Alayka bil jamaa, jilazimishe kuwa katika kundi la wema, sio tu kila jamaa, jamaa kundi la wema. Kwa nini uwe na kundi la watu wema? Fa inna dhiba, kwa sababu hata mbwa mwitu utaratibu wake daima yaakulu minal ghanami alqasiya, huwa anamtafuta yule mnyama aliyejitenga. Kwa wafugaji na wachungaji wanajua, kienda kule porini, yule mbuzi anayekwenda peke yake peke yake, huyu yuko hatarini kuliwa na mbwa mwitu, lakini wakiwa wamejikusanya hawezi kusogea pale. Kwa hiyo ukijitenga, maana yake umejifanya ni kiwindo rahisi cha nani? Cha sheitani, wal iyadhu billah. Faida ya 10, innal mujalasata wal musadaqa waziyaratu fillah sababun limahabbati llahi ta'ala. Kukaa pamoja na kurafikiana na watu wema na kufanyiana ziara lillahi, kwa sababu ya Allah, ni sababu ya kupata mapenzi ya Allah. Kama fil hadithi al-qudsi qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama fima yarwihi an rabbih tabaraka wa ta'ala, wajabat mahabbati lilmutahabbina fiyya walmutajalisina fiyya walmutazawirina fiyya walmutabadhilina fiyya. Allah jalla wa ala anasema wajabat mahabbati, yamewajibika mapenzi yangu, yani nimeyawajibisha mapenzi yangu kuwapenda watu ambao almutahabina fiyya, wenye kupendana kwa ajili yangu. Na hapa niwaambieni jambo moja ndugu zangu la faida. Hizi ni faida, lakini nikupeni faida nyingine. Siku ya Kiyama tumepata kusikia kwenye hadithi mbalimbali, kwenye mauidha, hali ngumu ya siku ya Kiyama, ndivyo sivyo? Miongoni mwa mambo mazito yanayotajwa siku ya Kiyama ni kwamba jua litasogezwa ala ruusil khalaiq, si ndio? Hali itakuwa ni ngumu sana. Allah subhanahu wa ta'ala amewachagua baadhi ya watu Akaahidi kupitia maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam atawatunuku kivuli. Wakati watu wakipata dhiki na tabu, kuna wengine watakuwa kwenye kivuli. Billahi alaikum, nikuulizeni, katika hali halisi ya maisha yetu ya dunia, si tunazitafuta fursa na tunazikimbilia, tunawekeza. Hivi ndugu zangu, itakuwa ni hasara kubwa kiasi gani kwa mtu? Yani ingelikuwa ni kundi moja ungesema da, unawezaje? Kundi lenyewe moja hili si mchezo, mambo yenyewe magumu yale huyawezi. La, angalia rehma za Allah. Mtume alayhi salatu wasalamu anasemaje? Sab'atun yudhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh. Watu wa namna saba au wenye sifa saba Allah atawatunuku kivuli siku ya Kiyama. Nataka muwataje nyinyi. Hebu tuwataje. Naam.
Mojawapo katika hao ni wale ambao wapendana kwa ajili ya
Moja kati ya makundi hayo saba ni wale waliopendana kwa ajili ya Allah. Na kama ilikitokea kuchukiana, wamechukiana kwa ajili ya Allah. Hilo kundi la kwanza. La pili, kiongozi mwadilifu. La tatu,
Mtu aliyependa anayesumbuana na msikiti,
naam,
Muislamu aliyependa kukaa msikitini kinyumbani,
Muislamu ambaye moyo wake umefungamana na msikiti ni mutaabbad. Narudi upande huu. Naam. Wanne, wewe una Google eh?
mtu aliyetoa sadaka akawa ameificha mkono wake wa kushoto.
Ahsanta. Mtu ambaye ametoa sadaka ameificha kiasi kwamba Mtume ametumia kinaya hapa kwamba mkono wa kulia umetoa, wa kushoto usijue, lakini sio maana yake mkono hapa. Inakusudiwa, hakusudii riaa wala sum'a wala kujulikana, ni baina yake, kwa sababu hapa anaamiliana na Allah. Allah ameona na amejua, tosha, hana sababu ya mtu mwingine kujua. Anatoa sadaka yake maana yake kwa ikhlas na kuificha. Mwingine ndio
Mtu ambaye ameitwa na mwanamke kwenye cheo mathalan na anaonekana mzuri, yule akajizuia aseme.
mtu ambaye mazingira ya kufanya uchafu wa zinaa yalikuwa ni mepesi kwake, na waliyadhu billah, Allah tukinge na shari hizi. Leo hii zama tunazoishi, zinaa haihitaji gharama, haina gharama, bali kuna gharama ya kuikimbia, lakini ukiitaka wepesi kabisa. Sasa Mtume amemtaja mtu ambaye da'atuhu imra'atun dhatu mansabin wa jamalin, ameitwa na mwanamke katika fahisha, machafu ya zinaa. Mwanamke ana pesa, ni mzuri, anaweza kumfanyia chochote. Waqala inni akhafu Allah, sema bana, mimi namuogopa Allah tabaraka wa taala. Bado wangapi? Shaqaq.
Shabu nashaa fi ibadati.
Washabun nashaa fi ibadati llah, kijana aliyechupukia na amekulia katika toa ya Allah. Sasa ni waulizeni, hizi ni fursa, ndivyo sivyo? Yaani tunaweza kusema ni tenda zimetangazwa na kila mmoja anapupa. Hivi kweli ukaja siku ya Kiyama ukakosa kuingia katika moja ya haya makundi saba, unaweza ukalaumu kwamba unajua ilikuwa ngumu sana. Alafu yatazameni matendo yenyewe, mengine inatosha tu mara moja katika umri wako, sio lazima udumu nayo. Ndivyo sivyo? Wa rajulun tasaddaqa bisadaqatin fa akhfaha, haikutajwa daiman yatasaddaq. Wa rajulun da'atu imra'atun dhatu mansabin wa jamal, isiwe kwamba ndio utaratibu wake kila kitu. Imetokea tu siku moja ukaonyesha msimamo, ukamuogopa Allah, ukakimbia yale machafu. Kitendo kile jaza yake Allah Jalla waala anakulipa malipo haya. Sasa tunaweza tukasema kwa lugha nyingine kwamba Hizi ni fursa ambazo ikitokea siku ya Kiyama mmoja miongoni mwetu amekosa fursa ya kivuli, Allah asitujalie katika wenye kukosa. Kwa hakika kama kuna majuto, kuna Kiswahili wanasema kulia na kusaga meno, ndiyo hii. Ni fursa ziko, lakini tazama basi hata kule kupendana kwa ajili ya Allah tunashindwa. We mtafute rafiki kuanzia sasa, weka katika mpango mkakati wako. Inawezekana marafiki wote ulionao kuna maslahi hivi ya kidunia, ndivyo sivyo? Weka mkakati wa kimaisha kuanzia sasa kwamba mimi nimtafute rafiki kwa ajili ya Allah, sio kwa maslahi ya dunia. Sisi mahusiano yetu, kupendana kwetu ni kwa ajili ya Allah tu, au kupendana kwa ajili ya Allah haijulikani? Haijulikana. La turidu minhu la maslaha min masalihi dunya, hautaki maslahi yote ya kidunia kwake. Unampenda tu kwa sababu ya wema wake, ucha Mungu wake, mnakumbushana yaliyokuwa ya kheri, mnahimizana katika kheri, mnakosoana hivyo. Na Allah ukiweka nia na maazimio, Allah hawezi kukuangusha kwenye nia yako, kwamba mimi bana, baada ya kujua leo naweka mpango mkakati wa kutafuta kivuli siku ya Kiyama, kwa sababu Mtume hasemi uongo. Kwa hiyo hili litakuwa, tunayakini tutakufa, ndivyo sivyo? Tunayakini kiyama kipo, ndivyo sivyo? Tunayakini jua litakuwepo kali, ndivyo sivyo? Kuna wale ambao Mtume alisema wataokoka na hilo, wewe hutaki. Hebu tuweke nia na tumuombe Allah atujalie. Kwa hiyo Mtume anasema wajabat mahabbati. Allah Taala anasema katika hadithi al-Qudsi, yamewajibika mapenzi yangu lilmutahabina fiya, kuwapenda wale wanaopendana kwa ajili yangu, walmutajalisina fiya, na wale wanaokaa kwa ajili yangu ninawapenda, walmutazawirina fiya, na wale ambao hutembeleana kwa ajili yangu, walmutabadhilina fiya, na wale wanaopeana kwa ajili yangu. Yamewajibika mapenzi yangu kwao. Tumalizie mambo mawili. Sababu ya ngapi hii? Ya 11, ya 10. Innal mar'a bi ziyaratihi ikhwanihi fillah yatibu binafsihi wa yatibu mamshahu wa yatabawwa'u manazila 'azima fil janna. Hakika mtu kwa kuwafanyia ziara ndugu zake kwa ajili ya Allah ambao ni waja wema, nafsi yake inakuwa nzuri, mwendo wake ule unakuwa ni mzuri, na anakuwa amejitengenezea mazingira ya kupata nafasi katika pepo. Hadithi akhrajahu al-Imam Tirmidhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man aada maridan au zara akhan lahu fillahi, mwenye kumtembelea mgonjwa au ndugu yake kwa ajili ya Allah, nadahu munadi, huwa anamwita muhitaji, antibta wa taba mamshaka wa tabawwa'ta min aljannati manzila. Tibta wa taba mamshaka, umekuwa mzuri au umefanya jambo lilokuwa zuri na hatua zako zimekuwa ni nzuri na umejiandalia makazi katika janna ya Allah tabaraka wa taala. La mwisho, wabiljumlati faljalisu salihu manfa'atun laka min kulli wajhin fi dinika wa duniyaka. Kwa ujumla, pamoja na sababu zile tulizozitaja, hii ni kama inafanya majumuisho. Elewa kwamba kukaa kwako na watu wema ni manufaa kwako kwa hali yoyote, katika dunia yako ni manufaa na katika akhira yako ni manufaa. Qala alayhi salatu wassalam, almu'minu In ma shaitahu nafa'aka wa in shawartahu nafa'aka wa in sharaktahu nafa'ak wa kullu shay'in min amrihi manfa'a. Rawahu Abu Nu'aym fi al-Hilya. Almu'min, mtu ambaye ni muumini, mtu mwema, in mashaitahu, kama utatembea naye, ukitembea na mtu mwema, nafaaka, atakunufaisha kwa sababu hutopata kwake mambo ya hovyo. Wa in shawartahu nafaaka, na hata ukimtaka ushauri katika mambo yako hata ya kidunia, nasaha zake na ushauri wake una ikhlasi ndani yake. Wakati mwingine tunashauriana, waliyadhu billahi, jinsi nyoyo zetu zilivyochafuka, mtu anaweza akakushauri katika jambo ambalo anajua wala halina maslahi na wewe. Asema wa in sharaktahu nafaaka, na hata ukishirikiana naye katika mambo unanufaika naye. Wa kullu shay'in min amrihi manfaa, na kila jambo katika mambo yake ni manfaa. Tunamuomba Allah tabaraka wa taala bimannihi wa karamihi an yaj'alana mutahabbina fihi, Allah atujalie ni wenye kupendana kwa ajili yake, lakini vile vile Allah ajalie haya tuliyosikia yaingie katika nyoyo zetu na hatimaye katika matendo yetu. Haya mambo 10 aliyotaja Ibn al-Qayyim laisa min babil hasr, hakuyataja kwamba ndiyo haya tu. Wanawachuoni wameandika mambo mengi sana, lakini haya 10 ukiyatazama, ukilazimiana nayo, ukaufanya ni mkakati wako, hapana shaka utaingia katika orodha ya wale wanaopendwa na Allah tabaraka wa taala. Lakini inahitaji juhudi na maazimio, na hii ni kawaida, kwa sababu mambo yote ya kheri yanahitaji juhudi na azma, hata yale ya kwetu ya kidunia. Jamani, kuna mambo mazuri yanapatikana bila juhudi? Hakuna. Kwa hiyo hakuna mazuri kama haya ya kupendwa na Allah. Hivyo tuweke mpango wa kuwa na juhudi za makusudi kuyapata mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa darsa yetu ya leo itakuwa tumehitimisha faslu ya pili, na insha Allahu ta'ala katika darsa ijayo tutaanza alfaslu thalith, shirku tawakkul. Faslu ya tatu kwa wale wenye vitabu, ambayo inazungumzia shirki katika masala ya at-tawakkul. Nao huu ni mlango hatari sana, ghafala anha kathirun minan nas, wengi tumeghafilika nao na tumeingia katika hatari ya shirki katika masala haya ya tawakkul. Kwa hiyo inahyana Allah, tutaanza masala haya katika wiki inayokuja. Kwa hiyo wema wako uanzie nyumbani, wafanyia watu wema na ihsan na kuwafanya ni marafiki. Ukianzia nyumbani, bila shaka itakuwa umefanya kitu kikubwa sana. Na ndio maana hata Mtume sallallahu alaihi wasallama alipiga mfano katika hilo, khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli, mbora wenu, mtu aliye bora wa kupigiwa mfano ni yule ambaye ni mwema, ni mbora kwa wake zake, kwa familia yake, na mimi mtume wenu ni mbora katika hilo. Kwa hiyo la shak, pamoja na kwamba ni mke, lakini anafaa kuwa ni rafiki, na hasa hasa kwa sababu moja katika malengo, na hili jambo umeuliza mlango wake ni mpana sana, lakini muda sio rafiki. Ndugu zangu, kwa bahati mbaya sana inawezekana jambo hili liko mbali sana katika vichwa vya wengi miongoni mwa waume. Tunapooa, baadhi yetu mtu anaoa ili akidhi matamanio yake, ayaweke katika sehemu ambayo ni halali, ndivyo sivyo? Lakini lengo kuu katika malengo ya ndoa ni kwamba upate mtu ambaye mtasaidiana naye kutafuta radhi za Allah, mtu ambaye atakusapoti kukukurubisha katika radhi za Allah. Sasa kama hili ni lengo kuu, inashangaza na inasikitisha pale unapomkuta mme anaswali mke haswali, anafunga mke hafungi, anafanya mambo ya kheri mke hafanyi.
Kwa hiyo huyu mwenzio umekubali muishi naye hapa duniani, yaumul qiyama ukamuone anaingia motoni. Hapa ni pazito sana. Kama kuna mtu wa kumkokota ukashikamana naye kwa lugha ya sasa mkono kwa mkono hadi peponi, ni huyu kwanza, kwa sababu Allah ameagiza hivyo kwamba hawa tuwakokote tuwanusuru na moto. Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nar. Kwa hiyo lengo la kwanza ni kuhakikisha wewe na familia yako mnasalimika na moto wa Allah, kisha wengine. Ibda bi ahlika wa biman ta'ul, anza na hao ambao ni wa karibu. Al aqrabuna aula bil ma'ruf, wale wa karibu ndio wanastahiki wema kuliko wale ambao ni wa mbali. La mwisho,
Katika hiyo kipengele cha 8 umemalizia na maneno kwamba tumalizie kwa istighfari na toba.
naam, ndio
Hivi ni tofauti?
istighfari na toba. Anauliza kwenye kipengele cha 8 kwamba unaposimama ukaswali ukasoma Qur'ani kisha umalizie ibada zako za usiku huo kwa istighfari na toba, hivi mambo haya ni tofauti? Ndiyo, ingawa yanakaribiana lakini ni tofauti. Istighfari maana yake ni kuomba msamaha, toba ni kutubia. Ukiyatazama masharti ya kutubia ndio yatakupambanulia kati ya istighfar na toba. Masharti ya toba, kwanza unajuta, kwa nini mimi nimefanya, nimemkosea Mola wangu. Pili, unaacha, kama ulikuwa unafanya ile kosa unaliacha. Tatu, unaweka maazimio ya kutokurudi. Kwa hiyo unakuta hili lina procedure zake lazima uzipitie. Lakini istighfar, nisamee Mola wangu, nimekosea Mola wangu, nisamee Mola wangu. Hivyo nafsi inajuta na unasema kuomba msamaha. Kwa hiyo ni vitu ambavyo gharadhi yake na hadafu yake ni moja, malengo, lakini yani vinakaribiana. Bainahuma taqarub. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu.